Halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni kwa wadhifa wangu wa udiwani, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria za Tanzania, maadili ya udiwani na kanuni za kudumu za halmashauri kama zilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, na kwamba nitatumikia halmashauri ya Manispaa ya Kigamboni kwa uaminifu, kwa uwezo wa moyo wangu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Jina naitwa Maimuna Mwenyipingu. Nashukuru Mwenyezi Mungu leo nimeapishwa kwa diwani wa kata ya Kimbiji na natarajia kwenda kusimamia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi katika kata ya Kimbiji pale alipoishia marehemu Mheshimiwa Diwani Muhidini Bunaya Sanya. Basi mimi nitatekeleza kwa wajibu wa Chama cha Mapinduzi kushirikiana na madiwani wenzangu, mkurugenzi na maafisa wote wa watumishi wa umma wa Manispaa ya Kigamboni. Nashukuru nitaenda kusimamia miundombinu yote ya barabara iliyoharibika na mvua hii kubwa ilionyesha. Lakini niseme kata ya Kimbiji kama kutakuwa na migogoro, kama ipo nitairisi, basi nitasimamia kuitatua kushirikiana na halmashauri. Inawezekana vingine vimepimwa, mingine vya squatter, basi nitashughulikia sana ili migogoro ile iishe.
Kuhakikisha miundombinu ambayo iko kwenye kiwango ambacho tuna uwezo nayo sisi kama manispaa pia tulikabili hili hali tuweze kurejesha miundombinu kwa wananchi wetu. Yako maeneo ambayo barabara zimekatika, lakini si kwa kiwango ambacho pengine waenda kwa miguu wanashindwa kupita, lakini magari yanashindwa kupita. Lakini yako maeneo ambayo yamekuwa na mashimo kiasi kwamba ukifanya kukwangua tu peke yake bado hauwezi kurejesha miundombinu katika hali nzuri. Kwa hiyo tumeazimia tunakwenda na mikakati ya kuwa na kufanya kukwangua, na baada ya hapo turejee tathmini ya vifusi ili tuweze pia kurejesha hiyo hali tukiwa tunaenda sambamba na muda unavyokwenda wa uchaguzi. Na hilo tumejihakikishia kuwa mpaka tutakapoanza mwaka wa fedha ujao kwenye kota ya kwanza mwezi wa 7 wa 8, hilo tuwe tumeshamaliza pia kama manispaa kurejesha hayo maeneo. Yabaki maeneo ambayo tu yanahitaji nguvu kubwa za serikali kuu na maeneo mengine ambayo mradi unahitaji fedha nyingi, lakini si hizi ambazo sisi kama halmashauri tuna uwezo nayo. Pia TARURA kama pacha wetu wanapoweza tukashirikiana nao kuyakabili haya. Kwa hiyo yote kwa pamoja tunaenda kuyavaa tuhakikishe tunayaweka sawa. Na leo tulikuwa na taasisi mbalimbali kwenye kikao chetu. Wana taasisi wengine waliokuwepo walikuwepo watu wa TANESCO, DAWASA, TARURA, lakini pia tunatarajia huko baadaye kuwashirikisha pia watu hawa wa TTCL, kwa sababu tumeona kila tunapofanya miradi hii ya barabara unawazuia wananchi kusogea barabara, kesho kutu unakuta mtu wa TTCL au hawa wa hii mitandao hii wamepita kwenye barabara hiyo hiyo ambayo hamwezi kufanya uwekezaji wa barabara. Kwa hiyo tunasema tutawashirikisha wote ili hatimaye tutakapokuwa tunatekeleza miradi kusiwe na vikwazo ambapo mara nguzo iko katikati ya barabara, mara iko hivi, ukiambia taasisi hii mtoe, wanasema hawana bajeti, hawana hivi. Kwa hiyo nayo inatuchelewesha wakati mwingine kwenye miradi. Lakini mengine ambayo tumeyazingatia pia ni pamoja na barabara hizi zinazoenda kuanza kutengenezwa hizi za DMDP. Tumekazia maeneo ambayo yanaelekea kutangazwa kwa awamu hizi mbili za kwanza ambazo barabara hizi hazina vikwazo vyovyote, basi ianzwe mara moja, na wametuahidi kufikia tarehe 31 mwezi huu, kuanzia tarehe 1 wakandarasi tutakuwa tayari tumeshawaelewa watakao kuwa wanaenda kutekeleza hayo majukumu kwenye hizo barabara zetu.